Breez Online TV, the world comes to you.
Naomba nisikie makofi na vigelegele kwao. Piga makofi mengi. Sasa Mwalimu Mukasa, huyu kijana wako siku moja nilikuja kumkuta kwenye selling board za ukumbi, sio kwa mambo haya. The greatest song conductor ever seen, lakini kuna wengine hapa wanaendelea kuona mambo yao, huenda nikayapata. Sasa kabla hawajaendelea, hawa ni Mtakatifu Kizito kutoka parokia ya Makuburi. Hawa wana shughuli nyingine ya utume jioni ya leo. Nimepata taarifa kutoka kwa uongozi, wameomba take two yao waifanye kabisa. Kila kwaya itakuwa ina take one na take two. Hawa wameomba wafanye take two yao wamalize. Kwa hiyo wanamaliza vibao viwili, alafu wakamwambia Baba Paroko, ulikuwa unahitaji shilingi ngapi? Baba Paroko akasema target ya tamasha la leo ni milioni 50. Wakasema baada ya kumaliza kutumbuiza vibao hivi viwili, tutafanya harambee yetu, tutatoa tamko letu katika milioni 50 mnazozihitaji parokia Buguruni. Tafadhali naomba nisikie makofi mengi kwa Mtakatifu Kizito. Uwanja wa kwenu kwa ajili ya take two yenu.
Ajili ya tekfuru. Na hata position imebadilika, kina baba wako mbele, wakina mama wako nyuma. Kuna nini leo? Asanteni sana Mtakatifu Stefano Shahidi kwa kututoa ushamba. Maana bila parokia hii sisi tungeonea wapi haya? Unaruhusiwa kusimama kucheza, unaruhusiwa kusimama kucheza, unaruhusiwa kusimama kucheza. Wengine siku zetu ndio hizi bwana, usijibanibani. Mwisho wa mwaka umebakisha siku 5 tu, kwa nini usicheze ujiachie? Twende. Mpaka nyuma, mpaka nyuma, mpaka nyuma, naomba nisikie vigelegele. Mtakatifu Bwana, leo raha wanatengeneza siri sasa.
Jamani. Studio, kamata, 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 kamata. Naomba msiondoke, rudi juu wote. Wanakwaya Mtakatifu Kizito, rudini pale juu, rudi. Nawaomba. Mimi ninawaomba. Mimi ninawaomba. MC amewaomba. Kwa hiyo Mtakatifu Kizito turejee. Studio.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.